Hello guys, what's up everybody? Welcome back to my YouTube channel, and kama kawaida, this is your number one online channel. Please make sure you have subscribed, comment, like and share. My name is Mary na nawaletea celebrities news. Anyway, we all know stories about Manzi wa Kibera na Mungai Eve. Manzi wa Kibera aliweza kuleta kwenye industry na Mungai Eve, and most of us tumeweza kumjua through Mungai Eve. But now ni kama palitokezea beef between Mungai Eve na Manzi wa Kibera. The time Manzi wa Kibera aliomba Mungai Eve interview aweze kuomba pesa ili aweze kuchukua passport, but Mungai Eve akakataa. Ukiweza kufuatilia Mungai Eve, Mungai Eve ameweza kuendelea vizuri sana kwenye industry, and that's why I think Manzi wa Kibera ameweza tena kuingiza wivu. Now Manzi wa Kibera amefanya interview na Nairobi TV, akaweza kucommand Mungai Eve aweze kutoa video za Manzi wa Kibera kwenye channel yake, which I don't see is a good thing to say, but Manzi wa Kibera hapo naona anajichanganya. You as a viewer, what do you think ilifanya Manzi wa Kibera aweze kuambia Mungai Eve atoe video zake kwenye channel yake? Is it because of wivu, jealousy, ama what's going on? Anyway guys, make sure you are subscribed, like, comment and share.